Kama nilivyowaambia kwamba nitakuwepo Israeli, ndio nishafika Israeli.
Jesus is Lord.
Sasa nishakuwa Myahudi. Nipo katika kijiji cha Wafilipi. Wanangu wa Galatia wanakaa ndani ndani.
Allah. Allah.
Sasa Israeli, kama unavyoiona Israeli, hakunaga mambo mengi huko, hakunaga mambamba.
Allah.
Kwanza na mimi niende kula kile chakula ambacho walikuwa wanakula wana Israeli, wakina Petro wakiwa na mwanangu Yuda. Maana walienjoy sana kipindi kile cha Yesu, walienjoy sana. Nitulie zangu kabisa hapa. Nina mikate yangu hapa mitano na samaki wawili. Kama kawaida, mlo kamili. Mikate mitano, samaki wawili. Kama unavyomuona yupo live hapa na mikate yangu. Tuone labda tulipigwa kwamba unakula mkate afu unashushia samaki.
Allah.
Hebu tuone wasije wakawa kwamba walitupiga watumishi wa Bwana. Kwamba ndo walikula mkate na samaki. Hapa tulipigwa hapa. Hapa kwa kweli tulipigwa. Kwamba walikulaje mkate na samaki? Yaani unakula mkate afu unashushia samaki. Duniani unasikia tu kwamba kuna watu watafika mbinguni wamechoka, lakini hawa ndo walifika wamechoka kwa kweli. Yaani mtu anakula mkate afu anashushia samaki. Utamwambia nini Petro? Kwamba alikuwa anakula mkate afu anashushia samaki. Ndio maana hata kipindi kile, yaani kwamba hata chapati azikuwa eti nyie chapati eti unaviringisha chapati. Hamna, chapati ilikuwa ngumu, unaimega chapati, unamega. Ka! Mwanangu Yuda alimega vipande viwili. Ka! Na cha usaliti pale. Ka! Kwa kweli hawa ndio walipitia maisha magumu hawa. Walifika mbinguni wamechoka sana. Wanangu akina Petro. Unajua wataanza kutusema sana kwamba nyinyi mlikuwa mnakula vitu shombe shombe. Kwamba wenyewe walipitia maisha magumu sana. Lakini kulingana na kazi ambayo walifanya, nahisi unajua hata mbinguni kuna class, kuna levels, kuna VIP, VVIP, VIP, IP, people na kila mwenye pumzi. Si wengine tutakaa bakibencha kabisa. Tutakuwa kule bakibencha.
Allah.
Na ukiwa kule bakibencha unakuwa na wanako wawili. Mzee Tupatupa na Zumaridi. Zumaridi ndio atakuwa anatupa story kule nyuma kule. Kwamba miradi yao leo ameposti.
Allah.
Ameposti kwamba mwezi ujao Yesu ataanza kupiga ziara.
Allah. Allah.
Na unajua ukiwa mbinguni, ukiwa bakibencha, kwanza Mungu unakuwa umuone. Na stori zenu yani zinakuwa za ajabu ajabu tu kwamba mnaanza kupiga story. Watangu nimefika huku sijai muona Yesu.
Allah.
Wa mwanangu na mwenyewe sijai muona. Lakini nasikia tu yupo mambele huko. Kwa Zumaridi ndo anaanza kutuibia siri nini. Oya, wiki ijayo hapa anaanza kupiga ziara, kwa mjiandae.